Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika, maana kwa neema tu ameweza kunipa kibali cha kuweza kuiona siku ya leo na kuweza kufika saa hii ningali hai, na ameweza kupa kibali cha kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii ungali hai. Mtoto wa Mungu sio ujanja ili ningeweza kutumia mimi, sio elimu, sio fedha ningeweza kuitumia ili niweze kuiona siku ya leo. Au na wewe pia, sio fedha, sio akili, sio cheo ungeweza kutumia ili uweze kuiona siku ya leo. Nafikiri kwamba tunaofika muda na saa hii, ikiwa ni siku yetu ya mfungo, siku ya kwanza ikiwa tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2022, ambapo ulimwenguni unapokuwa na changamoto na hasa katika vita ilo katika maeneo ya huku Ulaya. Naamini kwamba ambayo inatikisa ulimwenguni wote kati ya vita iliyo kati ya Ukraini na Rusland. Tukiangalia kwamba mtoto wa Mungu nimetoa nini nione siku ya leo, tukiona kweli tumepata taarifa hata katika mitandao au wale ambao wametujulisha au ambao wewe mwenyewe umejionea, ambao wanazidi kuangamiza, wanapoteza maisha, wanabadilisha majina yao ya kuitwa marehemu. Mimi na wewe tumetoa nini tuione siku ya leo na tufike muda na saa hii? Wala ambaye wamebadilisha majina yao na wale ambao wameuawa kwa bure bila kutenda uovu wowote, bila kutenda jambo lolote. Sio kwamba walikuwa wametenda maovu au sio kwamba hawakutaka kuiona siku ya leo, lakini yote ametimilika kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana wewe ambaye mtoto wa Mungu umepata nafasi, basi muda na saa hii twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante, tukiwa katika mfungo wetu wa siku tatu tukikumbuka na tuombee ulimwenguni amani ambapo una changamoto na hasa kipindi hiki. Tuombe. Ni kweli Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo, wewe unaishi, wewe peke yako ni mtakatifu. Mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana ili tulitukuze jina lako, ili tukuimite na tukuinue, maana wewe ni Mungu, maana wewe ni mtakatifu peke. Tunasema asante kwa kuiona mwangaza wa leo na kuifikia saa hii tungali hai Bwana, maana sio kuwa tulikuwa tunawazidi wengine. Tumepewa taarifa kutoka maeneo tofauti na tunayoyaona Bwana, tuitazama hata na nchi ya Ukraini. Angalia maelfu na mamia na mamia wanazidi kuangamia na kupoteza maisha, na wengi walipenda kuiona siku ya leo, walipenda kuiona na kufika muda huu angali hai, lakini na wengine ambao wafanyakazi ndugu zetu na wale wengine ambao tumejionea Bwana wakipoteza maisha, walitamani kuiona siku ya leo na kufika saa hii au kufika tarehe hizi 28 wakikuwa hai, lakini wameshabadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Ndiyo maana tunakuja mbele zako tusema asante Baba, maana kuishi ni kwa neema tu, ni kwa fadhili zako. Tunakutukuza, tunakuinua, ukainuliwe Baba, nasi tushuke, uongezeke ewe Mungu, nasi tupungue, maana we peke yako ni mtakatifu, maana peke yako wewe ndiye unatulinda na tunapumua pumzi zako, e Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana tumeamuru mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaanguka kifudifudi muda na saa hii chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo, tukiomba rehema. Bwana ukaturehemu, utusafishe na ututakase. Ninauleta moyo wangu binafsi Bwana, nikague, nipeleleze, maana unajua kukaa kwangu, kulala kwangu, unajua fikiria zangu, mtamko wangu, unajua mawazo yangu, unajua ninaposimama, unajua na huduma uliyoweka ndani yangu, mahala ambapo sikuweza kuwajibia kama ungetaka niajibikie. Bwana nioshe, nitakase, Nisafishe kwa matone yako ya damu. Ninasogelea kijito cha utakaso. Uendelee kuniosha na kunisafisha. Endelea kunifinyanga na kuniumbia moyo mpya. Wewe ndio peke yako Bwana unaoosha Bwana Yesu. Wewe ndio sadaka tuyopewe ondoayo dhambi. Unifue kama mashine inavyofua nguo ikahakikisha zimekuwa nyeupe, kama mfuaji anavyofua nguo, nami naomba nifue, niumbie moyo mpya, nifinyanga nikanyange sifike hata siafa mbele za uso wako, ili niweze kuja mbele zako bila lawama, niwalete watoto wako wa kiume na kike, ili Ibilisi asipate nafasi yoyote ya kunishitaki, ili niweze kumshitaki. Ukinipa moyo mpya nitakuwa salama. Asante Bwana Yesu. Na ndio maana nina neno moja tazaje kuomba wakati nawabakiza kuisha pa ugeneni. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi zikae ndani ya moyo wangu. Nifundishe kutenda haki na njia zako. Asante Bwana Yesu. Nikubali nikuletee msikilizaji wangu kutoka pande nne za dunia ambaye ameamuru kujinyenyekesha na kuomba toba na kufanya toba na msamaha. Amesogelea kiti cha rehema. Bwana ukamrehemu, Bwana ukamsafishe, Bwana ukamwombea moyo mpya. Amekubali, amekatala kabisa, maana ameona dhambi imeandamana naye maishani mwake. Anaona naolifanya aliende, anapotembea anaiona dhambi yake, anaona dhambi ikiandamana naye, anapolala ndiye anaiona, mahali popote anapotembea inaenda pamoja naye. Ameamuru kujiweka salama, ameamuru muoshe na umutagase, ameamuru kusamehe, ameamuru kuachana na huo uovu. Ameomba Bwana Yesu kauchukue, ameomba Bwana Yesu kamremue, ukachukue mzigo huo ambao umemlemea usiku na mchana, umemlemea masaa 24 kwa 24. Anahitaji amani ya moyoni. Bwana ukamwombie moyo mpya. Bwana Yesu, wewe ndio sadaka peke yako inaondoa dhambi. Asante Bwana Yesu, ukawafanye kiumbe kipya mtoto wako wa kiume na kike, ili aweze kuja mbele zako bila lawama, ili maombi yake aweze kupata kibali mbele ya uso wako. Asante kwa damu yako ya utakaso Bwana Yesu. Na ndio maana Mungu niko mbele zako, sio kwa ajili nionekane mimi au sio kwa ajili ya mazoezi, lakini ni kwa ajili uonekane kwa ajili ndani ya huduma yako Bwana. Na ninakuja sio kwa utukufu wangu, lakini ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana. Uinuliwe nami nishuke, uongezeke nami nipungue, maana peke yako wewe ni mtakatifu. Na ndio maana ninakuomba basi, achia Roho Mtakatifu, nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, na achia Roho Mtakatifu akaratibu kipindi hiki. Roho wa Mungu akaratibu kipindi hiki, akaratibu msikilizaji wangu, tandani ya macho yangu, angazia, achilia malaika wako washuke, achilia wazunguruke maeneo haya, achilia Bwana mwangaza na utukufu wako, nyunyuzia midomo yangu, nipe ninene kama vile umekusudia ninene siku ya leo. Neno lako nisiongeze wala nisipunguze, niungane na watoto wako Bwana. Nina imani naenda kufungua na kuwafariji na kuwatia moyo watoto wako kutoka mataifa tofauti. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa wafalme, asante Jehova Jireh, asante kwa uko mahali hapa. Utukufu na wingo wako Bwana viko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako tena. Asante Mungu. Na ndio maana muda na saa hii na mnyamanzisha Ibilisi akasikie muda na saa hii na utawala wake wote, hana mamlaka rikarabasaka rimakasaka ritakasaka ya kuweza kuzuru kipindi hiki au kumzuru msikilizaji wangu. Ninafunga mbinu zote na njia zote ungepitia katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima vikurudilie. Nami nimeomba na kuamini ni kupitia jina lako Bwana Yesu, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia, ikiwa na ukaribisha sana wewe ambao umeungana, umeamuru kuungana nasi katika mfungo wa siku tatu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumkabidhi tena mwezi wa tatu, ili Mungu aweze kutembea pamoja nasi kama alivyotembea nasi katika mwezi wa pili. Ni kweli inawezekana katika mwezi huu umekumbwana na makubwa, umekumbwana na changamoto, matatizo, shida, magonjwa, mambo mengine kadhalika, au yale ambayo ulikuwa unatamani uyafikia kuweza kufikia lengo lako, lakini nataka nikwambie inatupasa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Na Mungu inawezekana kama mtumishi wa Mungu Jesca Joseph aliyotangulia alivyosema, wakati wake Maana tukuwe na tufale moyo wa subira, moyo wa uvumilivu, na tumusubiri Mwenyezi Mungu na tutegemee yeye. Hatuna mwingine tunaweza kumtegemea. Maana maandiko yanasema neno lake kutoka katika Waebrania sura ya 13 mstari yule wa 8 unasema kwamba hata Yesu Kristo ni yule yule alivyokuwa jana, leo na hata milele, hajabadilika. Na tena ninaukumbusha kwamba ukisoma neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 4 mstari wa 12, na ndipo nasema kwamba binadamu hajapewa jina lingine ambao tunaweza kuokolewamo, kukombolewamo, isipokuwa hajapewa jina ya binadamu, hajapewa jina ya mfalme, hajapewa jina ya mheshimiwa fulani au jina ya rais fulani, ila amepewa isipokuwa jina la Yesu. Chini ya jua hatuna jina lingine ambayo tumepewa, ni jina yenye nguvu, ni jina ya Yesu Kristo, ni jina ya yule ambaye ametupenda akatoa uhai wake. Haleluya! Basi ikiwa ni siku ya leo ya kwanza ya mfungo na ambao tunasimamia neno la Mungu kutoka Zaburi ya 9 ambayo inasema kwamba Zaburi ya 9 mstari wa kwanza, nitakushukuru e Mungu kwa moyo wangu wote, nitasimulia matendo yako yote ya ajabu. Unasimulia matendo ya Mwenyezi Mungu namna gani? Unatangaza ukuu na utendaji wa Bwana Yesu. Unamsimulia mahali ulipo, unamtangaza mahali ulipo kazini, mahali ulipokuwa katika kati ya wengine. Unanyamaza kimya au unaamuru? Ni wakati wa kutangaza na kushuhudia matendo yake Kristo na kusema kwamba ili watu waweze kuokoka na kuweza kumwendea katika wakati, ili kubadilika wakati Kristo ajaja kuchukua kanisa au wakati hajaweza kutuita. Maana yake mimi na wewe ni wasafiri hapa ulimwenguni. Sisi hapa sio kwetu, lakini sisi ni wageni. Tumusifu Yesu Kristo. Basi mtumishi wa Mungu aendelea tena akasimamia Zaburi ya 3 mstari wa 4 hadi wa 5 ambaye anasema kwamba kwa sauti yangu nilikuita e Bwana, naye akasikia na kaniitikia. Haleluya! Maana tunaitiwa tumwite Bwana. Wakati tunaomwita naye atanyamaza kimya. Wakati tunapokwenda kumshukuru, wakati tunapokwenda kumsifu, wakati tunapokwenda kumuhimidi, hatanyamaza kimya, naye atatuitikia. Haleluya! Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Basi mtoto wa Mungu, karibuni nami katika neno hili ambayo tunaenda kusimamia siku ya leo, ila tunaunganisha Zaburi tunaotembea nayo ni Zaburi ya 9 mstari wa kwanza, ila ninaunganisha tena na Zaburi hii ya Zaburi ya 4 mstari wa 8. Ninaamini ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Nalala na kupata usingizi kwa amani. Ewe Mwenyezi Mungu, wewe peke yako waniweka salama. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili inaokuweza kutusaidia. Basi kama nimekwisha sema kwamba nitakushukuru e Mungu, maana Zaburi tunayosimamia, nitakushukuru e Mungu kwa moyo wangu wote. Nitafakari mimi na wewe. Je, ninatenga muda maalum wa kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu? Katika shukurani kuna nini? Lakini nataka nikwambie, kupitia kumshukuru Mwenyezi Mungu kuna fadhili. Maana fadhili za Mwenyezi Mungu zinadumu. Mungu anyamanze kimya kama nilivyosema mwezi uliopita. Katika shukurani Mungu anashuka. Mungu anaangusha kuta. Mungu anakata minyororo, anafungua milango asipokuwa na milango, anapasua njia asipokuwa na njia. Milango iliyofungwa na ifungua. Na ndio maana ninakuambia katika tunaposema kwamba tunaenda kumtukuza Mwenyezi Mungu, tunaamuru kumrudisha shukurani, tukitambua kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza hadi tarehe hizi 28 mwezi wa pili, ni wangapi amepoteza maisha? Ni wangapi amebadilisha majina kuitwa marehemu? Ndugu zetu, rafiki zetu, warafiki wa kiroho, ndugu zetu, familia, tutafakari, tuangalie mimi na wewe tumetoa nini tufike siku ya leo. Tazama nchi zio katika vita, ulimwenguni uko kwenye changamoto, lakini yote natimilika ili maandiko lazima atimilike.
Maana tunaposikia vita kule na kule, tujue kwamba maandiko lazima yatatimilika. Na ndio maana wewe hatuna hofu, lakini tunaopaswa kufanya kwanza ni kuendelea kumsogelea Mwenyezi Mungu, ni kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu, maana atulizaye mawimbi, maana awezaye aliyo na neno la mwisho ni Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu aliyowapigania wana wa Israeli, Mungu aliyosimama na ndiye atakapoweza kutupigania na kutusimamia wakati wa changamoto. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana tunaamuru, hatuna mwingine tunaweza kumshukuru. Maana yake nimesema kwanza, hakuna jina lingine binadamu hajapewa. Kama nimesema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12, binadamu hajapewa jina lolote, hajapewa, hakuna. Maana maandiko yanasema kwamba hakuna jina lingine hajapewa binadamu isipokuwa jina. Wokovu hupatikane kwa mtu mwingine yeyote, kwa maana duniani pote binadamu hakupewa jina la mtu mwingine ambaye sisi tunaweza kuokolewa naye. Tunaweza kuokolewa naye. Hakuna jina lingine binadamu hapa duniani amepewa ila isipokuwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Haleluya! Jina yenye nguvu, jina ambalo limejaa utukufu. Maana kwa kuweza kuacha uhai wake, kwa kuchukua umbo wa binadamu, ni jina ambalo lina juu ya majina yote, ambayo ni jina yenye mamlaka. Na ndio maana mtumishi wa Mungu alisema, kwa sauti yangu nilimwita Bwana, naye akasikia na akaniitikia. Wakati wa taabu unamwita nani? Unamwita nani aweze kukusaidia? Unamwita mganga wa kienyeji? Unakimbilia nani? Unategemea kitu gani? Unategemea binadamu, unategemea fedha. Utaita fedha itakusaidia, lakini ninataka nikwambie kwamba ita kwa sauti jina la Yesu, ita jina lililo na ngome, jina yenye nguvu, jina yenye utukufu. Ni jina la Yesu Kristo Nazareti. Ni jina itaweza kuponya, ni jina itaweza kukugusa, ni jina itaweza kufanyanga upya. Na ndio maana jina linalotulinda, na ndio maana tunasikia neno la Mungu linasema kwamba nalala na kupata usingizi kwa amani. Nalala. Wengi walitamani kulala, ndugu zangu. Tumesikia maelfu na maelfu wamekimbia nchi ya Ukraini. Tumesikia maelfu na maelfu walishafika Romania, wameshafika Poland, wamefika nchi tofauti, na wengine walishafika hapa Holland, nchi tofauti. Wako wanakimbia, wametamani na wenyewe wangetamani walale wakati wa baridi, wakati wa barafu, usiku na mchana. Nani atakapohitaji vita ndani ya nchi yake, ndani ya taifa yake? Nani atakapohitaji magumu ndani ya nyumba yake? Wengi wameangamia. Unalala, unaangukiwa, unasikia nyumba inakuangukia bila kutegemea. Kwa nini tusiamuru kumtukuza Mwenyezi Mungu? Wewe ambaye ungali unapumua, wewe ambaye umelala ukaamuka, ukaiona mwangaza, ambaye umefika usiku, umefika jioni, kwa nini usiungane nami na twende kumwambia Mungu asante? Twende tumwambie Mungu asante, twende tumtukuze, tumwambie fadhili zako zadumu milele. Maana kwa nini usipaze sauti umtukuze? Au unasema simweze kumshukuru? Maana nimemuomba ningali na hali, ningali na madeni, ningali na shida ndani ya ndoa yangu, ningali na changamoto ya afya, ningali na shida, nimekosa kodi. Ukiacha kumshukuru Mungu utamuumiza. Utamuumiza. Ukiacha kumtukuza Mwenyezi Mungu, ukiacha kumsifu na kumuinua, utamuumiza. Yeye anabakia, nimesema neno, yeye ni yule yule. Maana kikuwa yule yule aliyokuwa natukuzwa, alitukuzwa na mitume, alichezewa na mfalme Daudi, aliinuliwa, aliabudiwa na manabii, alitangazwa na mitume, alitangazwa na manabii, na leo ataendelea kuinuliwa.
Na ndio maana ni heri tuungane tumtukuze, tumwambie asante, maana ye mwenyewe peke yake Mwenyezi Mungu anatuweka salama. Ni nani mwingine anatuweka salama? Ni nani mwingine anaweza kutulinda? Ni nani mwingine analinda taifa yetu? Ni nani mwingine anaweza kulinda viongozi wetu? Ni nani mwingine anaweza kulinda watumishi wetu? Ni nani mwingine anaweza kulinda watoto wetu, ndugu zetu, familia zetu? Ni huyu Mungu peke yake, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika, Mungu wetu anayotukuka. Yeye ni mtakatifu, maana fadhili zake zadumu. Yeye abadilike, ni yule yule. Na ndio maana kwa nini tunakata tamaa? Kwa nini tusitenge muda tukainue mikono juu tukamwambia, wewe Baba unastahili, hatuna mwingine, tumeamuru kulitukuza jina lako, tumeamuru kukuinua, tumeamuru kulisifu jina lako, maana jina linaojaa utukufu. Katika shukurani tutaona milango itafunguliwa, tutaona milango minyororo itakatika, kuta zitaanguka, maana tunawamwita yeye ni mtakatifu, yeye ni Mungu, anaangusha wanaojiinua, amempromosha Ibilisi, anaangusha na anainua wanyenyekevu. Mutegemeye vile vile ulivyo, usiangalie. Yeye ndiye alimwangusha Goliata, yeye ndiye Alfa na Omega, yeye ndiye aliyo na neno la mwisho. Yeye akiamuru anaibisha waliojiweka juu na kuwaweka chini, anawainua wanyonge. Ni Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Yeye habadilike, yeye ni yule yule. Na ndio maana siku ya leo, mtoto wa Mungu, ninakurarikia basi tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuendelee kumwambia asante, tuendelee kumtukuza, tuendelee kusema kwamba hatuna mwingine. Msaada wetu tena utatoka kwa mtu mwingine, lakini tunakutegemea wewe. Tunasema wewe ndio Bwana wa mabwana, wewe ndio Mungu wetu, wewe ndio Baba yetu. Kama mtumishi wa Mungu alivyosema, tukaite kwa sauti, tumweleze shida zetu, tumweleze matatizo yetu, tumwambie Bwana, hakika hatuna mwingine tutamtegemea. Hatujategemea mizizi, hatujategemea fedha, hatujategemea elimu yetu, hatujategemea akili yetu, maana tumekutegemea kwamba wewe ndio mkombozi wa ulimwenguni. Tumekutegemea kwamba wewe ndio tumepewa, utusaidie, tupokee uponyaji, tupokee wokovu. Unaamuru, badilisha maisha yako. Inawezekana unanisikia, lakini ungali unaishi katika maisha ya kale, maisha ya uongo, maisha ya uzinzi, ulevi, maisha ya majivuno, maisha ya kiburi, ya jaruzi. Badilisha, na unaona unabakia vile vile ulivyokuwa miaka 5 ndivyo ulivyo. Hakuna kinachobadilika, kinachoongezeka. Badilisha maisha yako. Mwambie Kristo ubadilishe. Mwambie Kristo kuumbie moyo mpya, moyo wa upendo, moyo wa unyenyekevu, moyo wa shukurani, moyo wa unyenyekevu, moyo wa kumtumikia, moyo wa kumtukuza. Mkaribishe Kristo, anakuhitaji. Achana na ushirikina, achana na ulevi, achana na uvutaji wa banki. Badilika kijana, baba, mama, binti. Na tukijua sisi ni wasafiri, tukijua mahali hapa tulipo halikuwepo wengine, ikiwa ni wafalme walikuwepo, ikiwa ni marais walikuwepo, ikiwa ni watajiri walikuwepo, ikiwa ni maskini walikuwepo, lakini leo wengi wameitwa marehemu, wengi wameisha kuwa marehemu. Mimi ni kitu gani? Ikiwa ni watumishi wa Mungu walikuwepo, ikiwa walikuwepo, mimi ni zaidi yao, na mimi ni msafiri. Na ndio maana Mungu anatuomba tutende mema. Jitengenezee safari yako, tengeneza safari ungali hai, tengeneza maisha yako, maana mwenye nyumba atakuja wakati ambao usubirie. Uharibifu unakuja wakati ambao haujajua, hausubirie, ulikuwa hujui. Angalia mataifa mengine yamekumbwa na vita, na leo ulimwenguni unakuwa na changamoto, unafikiria, unaomba, tukimbilie wapi? Hatuna sehemu nyingine ya kukimbilia, lakini kuna sehemu moja tu, kukimbilia kwa huyu Bwana mabwana. Mkimbilie Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo.
Kwanza atakuondolea hofu. Kwanza utakuwa na hofu, utajua kuishi ni Kristu na kufa ni Kristu. Tumusifu Yesu Kristu. Leo unajisikiaje? Unasemaje? Umetegemea kitu gani? Umemtegemea nani? Umeweka matumaini kwa nani? Angalia mahali ambapo umeweka tumaini. Na ndio maana tumeamuru katika siku hizi tatu tumtukuze, tumuhimidi, tumrudishie utukufu. Ungana nasi. Ninajua Mungu atakutendea makubwa. Kuna furaha, kuna jibu, kuna kufunguliwa katika kumtukuza Mwenyezi Mungu. Mtoto wa Mungu, ninaamini kwamba na neno hili ende ukaa ndani yako, maana hatuna ukopo mwingine. Na ndio kulala kuamuka. Tunalala kwa amani, tunaamuka kwa amani, maana Mungu peke yake ndiye anatuweka salama. Sio fedha ingeweza kuniweka salama, sio mifugo, sio mashamba, sio maduka, sio elimu, sio cheo, lakini Mungu yeye peke yake ndiye ananiweka salama, ndiye anakuweka salama. Na ndio maana sio umewazidi wengine, hawa ambao wako kwenye vita, hawa ambao wameangamizwa, hawa ambao wameangukiwa na manyumba, na wenyewe ni binadamu, lakini ni kwa neema tu. Twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante. Haya machache kae ndani yako, naamini na utatenga muda, maana maisha ya binadamu, tukikumbuka neno tuliosimamia mwaka huu, neno ambalo tunatembea nalo kutoka Wathesalonike sura ya 5 mstari wa 16 hadi wa 18. Tuwe na wakati tufanyeje? Tuwe na furaha daima, na tusaleni kila mara, na tuwe na shukrani kwa kila hali. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Haya machache mtoto wa Mungu akae ndani ya moyo wako na akusaidie. Basi tunafikia kipengele kingine ambacho ni kipengele cha kwenda kuinua mahitaji. Kabla kuingia katika kipengele cha kuinua mahitaji, tuende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie Roho Mtakatifu kwanza aende kukufundisha na kukupe kuelewa zaidi haya ambayo umeyasikia leo. Tuombe. Ee Roho Mtakatifu mwaminifu na mwalimu wa ukweli, na kusiendea kufundisha msikilizaji wangu aweze kuelewa zaidi mafundisho ya siku ya leo kama vile utakavyo wewe, ili aweze kuelewa kwamba hatuna tegemeo lingine, na ndio maana tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuamuru kumtukuza na kutangaza makuu yake na kusimulia kwa wengine kwa mataifa nayoyatenda, kwa ajili ya kuwafariji na kuwatia moyo na kuelekeza kwamba tuna Mungu anayotujali. Asante Roho Mtakatifu, maana ukiwa pamoja na kila mmoja ataweza kuelewa na kwenda kuwa imara na kuweza kujua ukuu na utendaji wa Bwana wetu Yesu Kristo. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Basi tunapokwenda kumwambia shukurani Mungu, anakutana na mahitaji yetu. Tunapoenda kumtukuza, anakutana na shida yako, anagusa, anakuja kujibu, anafungua milango, anafungua milango. Leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mwezi huu, na tunaunganisha na kuinua mahitaji na kuombea hasa Ukraina na nchi zingine zio katika vita, ili Mungu akasimame mwenyewe akatulize mawindo na uweze kutuliza mawindo au mipango yote ya ule mwovu shetani. Ni yeye peke yake, hatuna msaada mwingine, lakini msaada wetu natoa kwa Mungu, Mungu wetu aliumba mbingu na dunia. Mwambie Mungu, niguse basi, ukinigusa nitakuwa salama. Hatuna msaada mwingine, yeye ndiyo Mungu wetu. Gusa ukikuwa ni mgonjwa, tunapoombea basi wagonjwa, inua mahali pale unapoumia na ukajitetee, ukamwite Kristo, ukamwambie niguse, na ukinigusa katika shukurani hizi nitakuwa salama. Gusa ndugu yangu, gusa watoto wangu, gusa kizazi changu, gusa magonjwa nao nitesa, gusa viungo vyangu, tawala, tawala duka yangu, tawala watoto wangu, tawala masomo yangu. Mwambie, mwambie aguse. Tunaenda kumtukuza Mwenyezi Mungu, maana yeye ambaye ametembea pamoja mwaka mwezi huu, tunamwambia asante, tunamtukuza.
Kwa yale aliyoyatenda, wale aliowagusa, wale aliowafungua, wale waliowajibia mahitaji katika mwezi huu, tunamwambia asante tena. Heri na siku ya kesho tutaendelea kumwambia tena, tutamkabidhi mwezi wa pili awe pamoja nasi, aende kutembea pamoja nasi. Tumwambie asante. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tumeamuru kuja kulitukuza jina lako. Tunakuja usema asante Baba, maana umekuwa mwaminifu kwetu. Tumetafakari kuanzia tarehe 1 mwezi huyu wa pili hadi tarehe 28 ikiwa ni siku ya mwisho wa mwezi. Bwana, tunalitukuza jina lako, maana tumeona fadhili zako, tumetafakari yale ambayo umeyatenda, au tumeangalia Bwana, ni wangapi ambao wamepoteza maisha, ni wangapi ambao tuliopewa taarifa katika ndugu wa rafiki wa ndugu wa kiroho ambao wamepoteza maisha, wamebadilisha majina yao wakiitwa marehemu. Mimi na msikilizaji wangu tumeona kwamba hakuna lolote tumetoa, lakini ni kwa neema na fadhili zako, na ndio maana tunakutukuza, tunasema asante Baba. Ushukuriwe Mungu wetu na Baba yetu, ushukuriwe Mungu, tumekuona katika huduma, umetembea pamoja nasi, umetuwezesha Baba katika mwezi huu. Kwa uwezo na neema zako tumeona Baba ukiwafungua watoto wako, tukawafungua vifungo. Tumeona watoto wako ukiwagusa, tumeona watoto wako ukiwapa kujifungua salama. Baba, tunalitukuza jina lako, tunakuhimidi, tunalisifu na kuliinua jina lililo juu ya majina yako, maana ni jina lililojaa utukufu. Baba, ukainuliwe, ukaongezeke, nasi tupungue, ukainuliwe Bwana, nasi tushuke. Tunalitukuza Baba kupitia shukurani Bwana, tunaukabisa, tunaomba amani katika ulimwenguni, tunaomba amani Baba, tembea, tembea watoto wako Bwana. Tunaileta Ukraini, tunaweka watu walio wa Ukraini, tunaiweka nchi ya Rusland Bwana, tunamuweka rais, tunamuweka Bwana, tunaweka mikononi mwako Mungu unaoitwa Shalome, Mungu unaoleta amani, Mungu unaoitwa Mungu wa amani. Tawala Baba, ukaangalie Bwana, usinyamanze kimya. Wewe peke yako ndio unatuliza mawimbi, wewe peke yako Baba, maana mipango ya ibilisi kwa ulimwenguni Bwana, ukasimame Bwana Yesu, ukabadilishe mipango yake Baba. Rabasaka ritarabasaka rimakasaka rimakasaka ritakasaka riparabasaka ritarabasaka romokosika. Hatuna msaada mwingine Baba, hatuna mwingine wa kutegemea, hatuna Mungu mwingine Baba. Wewe ndio Mungu wenye nguvu, Mungu unaotuliza mawimbi, ulio na neno la mwisho Baba, ambao unatuliza, umeinua Baba, unaweza kuweka chini walio juu na kuwaweka chini Bwana. Ni wewe peke yako Mungu wetu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Na ndio maana tunautukuza, tunaukabidhi mataifa yote yaliyo katika vita, tunaukabidhi Bwana viongozi na wale ambao wameingiwa na ule mwovu shetani kwa ajili ya uuaji. Bwana simama, Jehova Jire, tazama watoto wako, tazama watoto wazee na watoto, angalia wakubwa na wadogo, vijana na wabinti wanalia, wanatoa machozi, wanaokimbia nchi zao, wanaokimbia mataifa yao. Bwana usinyamanze kimya. Yesu umekuwa mkimbizi, unajua hali ya ukimbizi, ukawasaidie, ukawawezeshe. Jerabasaka ritakasaka rabasa rimakasa koromokosika ritakasaka rimakasa koromokosika, ukatembea nao Bwana, ukatembea nao Bwana. Wengine wanakuomba wakumbatie, wanakuomba uwafiche, usinyamanze kimya Bwana. Wanaoita msaada mahali popote walipo, mahali ambapo Bwana wewe ukiwafunika, wanaomba wafunikwe na walindwe na mkono wako Bwana. Usinyamanze kimya Bwana Yesu. Asante Bwana, tunaomba amani kwa ajili ya ulimwenguni, tunaomba amani kwa ajili ya watoto wako, Tunaomba amani kwa ajili ya viongozi, tunaomba amani kwa ajili ya wafalme, tunaomba amani kwa ajili ya waraisi. Wawezeshe Bwana Yesu, wawezeshe Jehova Jire, wawezeshe Baba, waelekeza amani Baba. Tafakari na wengine wanaofikiria mauaji, ubadilishe mioyo yao, uangamize mbegu ya ule mwovu shetani na ukaonekane Jehova. Asante Yesu, asante Mungu. Haleluya. Ndiyo Bwana, tunaenda kukabidhi basi muda na saa hii, tunaukabidhi nao walioteswa, walio na magonjwa ambao wanagusa, walio katika hali ya hospitalini, wako wanapumulia katika mipira, wanaosumbuliwa kila aina ya magonjwa, wanaosumbuliwa na homa, wanaosumbuliwa na magonjwa ya nyakati, wanaosumbuliwa na magonjwa sugu, magonjwa ya kansa, magonjwa ya figo, magonjwa ya presha, magonjwa ya sukari, ya ukimwi. Mahali ambapo wanaomba Bwana Yesu, tembea uguse mmoja baada ya mwingine. Bwana, magonjwa sio kitu, kansa sio kitu, magonjwa ya figo Bwana sio kitu, magonjwa ya paralizi. Yesu, simama mwenyewe Baba, tunakutukuza Mungu, tunakuhimidi Baba, tunalihimidi jina lako Bwana. Tembea katika maodi ya hospitalini, tembelea mahospitalini Bwana, tazama wanaolala vitandani, tazama ambao muda na saa watikisike, tazama wanaoelekea ufanyizi wa operesheni, tazama muda na saa wanaokutegemea Bwana, wanahitaji Bwana uwaguse. Gusa mama huyo, gusa shingo lake, gusa figo lake, risakaraba ritarabakata kosarabasa kuromokosika ramasa kuromokosaka ritarabasa rokosika rabasaka ritarabasaka, katika jina la Yesu. Bwana, endelea kugusa mmoja baada ya mwingine, enda ugusa mguu wa mama huyo, enda ugusa mkono wake, gusa yoro, gusa kifua chake, gusa shingo lake, gusa mifupa yake, mishipa yake, kausha magonjwa, kausha madonda ya tumbo, magonjwa ya tumbo, vidonda ndani ya tumbo lake, gusa, gusa, gusa mgongo wake, gusa kiuno chake, gusa vidole vya miguu, gusa, gusa Bwana Yesu, gusa kichwa chake, achilia pumuzi Bwana aliyokuwa na pumuzi katika mipira Bwana, achilia pumuzi yako, wewe ndio ulio na pumuzi, aliyokuwa amepungukiwa na damu, ukamwongezee damu Jehova, ukamwongezee damu Yesu, ukamwongezee maji, nahitaji maji, wewe ndio unaweza, ulio na uzima, usinyamanze kimya. Gusa Bwana, teketeza magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya kisukari. Anaoenda kushika Bwana, anaendelea kutegemea Jehova, anaokutukuza pamoja nasi, anaoinua mahitaji Bwana katika siku tatu. Bwana kuone Bwana, maana katika shukurani Bwana kuta zinaanguka, vifungo vikakatike, vifungo vikafunguke, minyoro ikakatike. Ramasakuromokosaka, ramasakuromokosaka, ramasakuromokosaka rita kota titarabasaka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kuta zianguke. Ninaachilia uzima, ninaachilia afya ndani ya baba huyo, ndani ya mama huyo, ndani ya binti huyo, kijana huyo, katika jina la Yesu. Magonjwa ya kifafa, magonjwa ya mapepo, magonjwa ya majini, nafuta kwa damu ya Yesu, nateketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Magonjwa yanayosababisha na ushirikina, navunja, nateketeza. Ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu yenye nguvu, damu yenye mamlaka, damu yenye uwezo, damu ya kunena mema, ikanene mema sasa, ikanarabasaka rirababasaka ritaraka karatarabasaka rimakasaka rikosoko, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, endelea kugusa, saidia mama huyo. Ninawaweka wajazito, ninawaweka ambao katika muda na saa hii walio wajazito, wana ambao wameshika tumbo zao, Bwana ukaende kuwagusa, wanaoitwa watasa, waliosumbuliwa na kupromosha mimba miaka iliyopita, lakini katika muda na saa hii nakataa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu ninaachilia uzima, Ninaachilia amani. Bwana gusa mama huyu, atakuwa salama, atakuwa salama, na kiumbe kilo ndani yake kitakuwa salama. Gusa mudanasai Bwana Yesu, gusa binti huyo, gusa nao kuwa mjazito, gusa naelekea ujifungua, gusa, gusa Bwana Yesu, aliyoko na promosha, hakuna tena promosha mimba katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa falme, endelea kugusa Bwana, tembea aliyokuwa mutasa Bwana, ukafungue kizazi vizazi na rabasaka rimakata romoko sakarita rabasaka, fungua Bwana katika jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa ajili ya heshima ya jina lako. Yule ambaye amekutegemea, yule ameweka matumaini kwako, ameamini, hakuangalia miaka, hakuangalia muda imepita, lakini ameweka matumaini kwako Jehova. Gusa kuta zikaanguke. Asante Bwana Yesu. Tembelea, wanahitaji kazi, wanahitaji amani, wanahitaji kusoma, wasaidie wanahitaji katika biashara vyao, wasaidie wanao katika mifugo yao, mashamba yao, wasaidie Bwana. Saidia mama huyo anahitaji kodi, saidia baba huyo anaolia, saidia mjana huyo, yatima huyo, saidia maskini huyo. Asante Bwana. Tunaweka viongozi na mataifa mikononi mwako. Tunaweka watumishi wa Mungu wote mikononi mwako Bwana. Waendelee kusimama na kuihubiri Injili, waendelee kusimamia ukweli bila kuwa na hofu. Endelea kuweza, wajaze hekima wafalme wa ulimwengu, viongozi wa ulimwenguni huu kwa ajili ya kusimamia haki. Asante Mungu, maana tunaomba kwa machache, wewe unajibu kwa wengi. Wape amani, wanahitaji amani ndani ya familia zao. Asante Bwana, maana tunakutukuza, tunasema asante, na uyajibu yale ambayo hatujayaomba, unayajua tunayohitaji. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu toka pande za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Endelea kuambia wengine, usinyamaze kimya. Waambie habari ya Yesu ili waweze kutengeneza maisha yao angali na muda. Na Mungu ataendelea kukubariki. Basi ubarikiwe sana. Ubarikiwe unapotoka, unapoingia. Mungu akulinde, akuondolee na ajali ambayo imeandaliwa na ule mwovu shetani, kila mitego aliyoitega juu yako ikaangamizwe kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Akubariki, ubarikiwe unapotoka na unapoingia, ubarikiwe na uzao wa tumbo lako. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali, lakini mimi na wewe tusisahau kwamba mimi na wewe ni wasafiri, na tutafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi. Amina. Ubarikiwe sana.